Na adhabu iligeuka kuwa mauko katika kaunti ya Kiambu wakati mwanamke mmoja anadaiwa kuwalipa vijana kuwaadhibu ama kumwadhibu mwanawe wa miaka 17. Hayo yakijiri ni kwamba familia nyingine imewachwa katika hali ya masikitiko baada ya mwanao kupotea kwa zaidi ya miezi 2 asijulikane aliko. Rosarmoi Chesenge ana mengi zaidi.
Simanzi ilitanda katika kijiji cha Karunga, Ndumberi, kaunti ya Kiambu baada ya kijana mwenye umri wa miaka 17 kufariki kwa njia tatanishi.
Niliitwa, mi nikaingia, mi nikaona mtoto vile alichapwa na sijui alikuwa anachapiwa nini.
Kijana huyo kwa jina Ken alikumbana na mauti yake baada ya mamake mzazi kudaiwa kuwalipa watu kumpa kichapo cha adhabu ya wizi.
Alikuwa amesema ati anataka Ken achapwe ndio Ken aseme kwenye hizo vitu ameuza. Na sasa juu Ken amesema, lakini sijui kama hakuwa anajua kama Ken amekufa. Juu vile niliingia mimi niliona Ken hayuko. Na vile Ken alikuwa amechapwa, Ken alikuwa amefanyiwa vitu baya sana.
Wakitaka sheria kuchukua mkondo wake, wakazi wa kijiji hicho wametishia kutofanya mazishi ya mtoto huyo hadi ukweli ubainike.
Tunataka kujua kama huyo mama ni wazimu ama amegojeka, ndio tujue maana ya kuua Ken ni nini na kusema ataua Ken kwa nini. Juu alikuwa anasema leo utakufa kama ubo. Kwa nini alikuwa anasema mtoto atakufa kama ubo?
Vile ameenda mpaka Ndumberi na akachukua hao watu na akawalipa na akasema wachape mtoto yake. Sioni huyo kama ni mwenda wazimu.
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya Kiambu.
19 yenye alitoka huko.
Kwingineko katika eneo la Juja, familia ya Daisy Wanjiku imeachwa na machungu mengi baada ya mwana wao kupotea kwa zaidi ya miezi 2 sasa. Mwanafunzi huyo wa shule ya upili ya wasichana ya Kahuhi alitoweka mnamo Mei tarehe 13, siku moja kabla ya kuripoti shuleni kwa muhula wa pili. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 14 aliondoka nyumbani kwao mwendo wa saa 2 usiku.
Akatengeneza vitu zake zote, akapolish viatu, ndio ndiposa akarudi akaingia ndani, akaambia wale wengine ameenda kwa room yake kulala, but akatoa bagi yake moja ile inakuanga na shopping, but ilikuwa ameweka manguo na akaweza kujificha hao wengine na akaweza kutoka nyumbani.
Licha ya kuripoti kisa hiki kwa polisi, familia hii inasema wangali kupokea usaidizi wowote. Daisy alionekana mara ya mwisho kwa picha za CCTV akiingia kwa nyumba ya mwanaume mmoja.
Kitu saa 4 ya usiku hivi, na inaonyeshana mtoto akiingia kwa plot na huyo kijana akimsaidia bagi yake, na akaenda akapita nyumba yake yenye anaishi F6, alikuwa anaishi F6, akaenda na yeye kwa kona, nyumba ilikuwa inaitwa F4.
Tafadhali rudi home. We have no problem with you, just come back the way you are.
Namba yangu ya simu najua, na hata namba ya baba yako nyumbani. Mtoto wangu, sisi tutakukubali tena na tutakusaidia kusimama tena.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.